OSTV kwa ajili yako.
Mkuu wa Wilaya ya Nachingwea HASHIM Komba amepongeza juhudi za usimamizi wa ujenzi wa miradi ya matundu ya vyoo 111 wilayani humo yanayojengwa katika shule tofauti tofauti ambayo yanagharimu zaidi ya milioni 176. Komba ameyasema hayo wakati alipokuwa akizungumza na walimu pamoja na kamati ya shule mara baada ya kufanya ziara ya kukagua miradi hiyo, ambapo amesema kuwa wapo ambao wamefanya vizuri, lakini wengine bado wanatakiwa kufanya marekebisho ya haraka ili kuendana na muda.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo ameendelea kuboresha sekta ya elimu kwenye shule zetu za msingi na sekondari nchi nzima. Pamoja na kazi kubwa anayofanya Dr. John Pombe Magufuli kwenye sekta ya elimu, ikiwemo kuleta fedha za elimu bure kwenye shule zetu zinazotusaidia sana kuweza kutoa elimu hii bila malipo. Jitihada kubwa anayofanya ya kutuletea fedha za ujenzi wa madarasa kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Lakini hajaishia hapo tu. Dr. John Pombe Magufuli ameendelea kuimarisha miundombinu ya kutoa elimu hasa kwa kuangalia kwenye eneo la vyoo, kwa maana ya matundu ya vyoo. Wilaya yetu imepata nafasi ya kuletewa fedha katika shule zetu za msingi, fedha ambayo inakwenda kujenga matundu ya vyoo 111 kwenye shule zetu zote ambazo zimepata fedha hizi. Ni zaidi ya milioni 176 kama na laki tatu na kidogo ambazo zimekuja kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha mazingira ya watoto wetu kwenye shule zetu za msingi wawe na vyoo bora na vya kisasa. Niwapongeze wale wote ambao tumefika tumekuta kwa kweli wamejenga vyoo na vinafanana fanana kabisa kwamba hivi ni vyoo ambavyo vimeletewa fedha na Dr. John Pombe Magufuli. Nitumie nafasi hii tuwapongeze sana wenzetu wa shule ya msingi Majengo, tuwapigie makofi. Kazi ambayo inaendelea ni kazi nzuri. Lakini tuwapongeze shule ya msingi pia Juhudi kwa hatua ambayo tumekuta wanaendelea nayo. Lakini kwa dhati ya nafsi yangu tuwapongeze sana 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 shule ya msingi Nachingwea, tuwapigie makofi matatu.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.